Ujumbe wa Umoja wa Afrika Somalia umetoa tuzo kwa maafisa 52 wa kijeshi ambao wamekamilisha kipindi chao nchini humo. Maafisa hao wamekabidhiwa vyeti na medali na naibu kamanda wa jeshi la AMISOM anayeshughulikia operesheni Meja Jenerali Charles Tai Gituai katika sherehe iliyofanyika Mogadishu Ijumaa 21 Disemba.
Staff officers, you are the ones who are responsible for assisting the commander in the decision making. And for you to have been able to attain this medal is a clear manifestation of your professionalism, of your ability to have given advice that was quite adequate for the purpose of commander to be able to make the right decision.
Msemaji wa AMISOM Luteni Kanali Richard Omwega amethibitisha kuwa AMISOM itaendelea kutoa tuzo kwa maafisa wanaotoa usaidizi muhimu kwa shughuli zake.
This medal parade is about honoring those officers while serving in the force headquarters as staff officers. Staff officers are there to assist the commanders in making effective decisions in all areas of the mission.
Mmoja kati ya maafisa waliotuzwa ameelezea kuwa wamefaulu kutokana na ushirikiano mkubwa miongoni mwao, kiwango cha juu cha nidhamu na kujitolea.
Has been a collective effort. I have been one in a million. I have been one of the many who have held hands and tirelessly worked to ensure that we leave Somalia a much better place.
Maafisa hao wa kijeshi walio na ujuzi katika nyanja mbalimbali huchangia katika kutoa maarifa ya kitaaluma kwa makamanda wa majeshi. Wametumwa kutoka nchi mbalimbali zinazoamini kuwa amani inaboresha Somalia.